Watu tunaungana na Dr. Mohamed Hamis, shabiki wa Lunyasi ambaye leo hapana shaka amefurahia kuona kwa mara ya kwanza Pira Benchika kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Magoli matatu safi na alama tatu mpaka nafasi ya tatu.
Tumefurahi, tumeenjoy mpira, tumeridhika kwa performance ya leo, kwa dozi ambayo mwalimu Benchika ameitoa kwa mtu mwenye kiherehere na mwenye mdomo mrefu Maxime kafunga zipu, inaitwa mwana ukome. Alhamdulillah, tumeshukuru Mungu, tunasonga forward, tuna focus forward kuelekea mchezo wetu wa Jumanne wa Wydad Casablanca CAF Champions League kuelekea kwenye robo final. Na nawaambie tu wana Simba, tutaingia robo final ya CAF Champions League.
Umesema?
Tutafika robo final.
Hebu tupige mahesabu kwanza kidogo kabla tujazungumzia mchezo wa leo. Tuna pointi 2 sasa hivi. Hebu tupige mahesabu.
Yes, akija Wydad anakufa hapa.
Pointi 5.
Tuna tano. Akija Jwaneng Galaxy anakufa hapa.
8 hizo.
Tukienda kule ASEC Mimosas tunampiga kwa goli moja. 11 tunapita bila kupingwa kama vile Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma.
11.
Yes.
Yaani hiyo pointi 11, pointi 11 usiende robo finali utakuwa umerogwa hiyo.
Bila kupingwa hiyo, bila kupingwa.
Hiyo ya kurogwa hiyo.
Yes, kwa hiyo binafsi tumeridhika. Ukiangalia tactically mwalimu Benchika amekuja na mfumo wa 4-2-3-1, 4-2-3-1, kumtumia Bariki kwenye eneo la mwisho kumtumia Moses Phiri kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji, huku Mzamiru akicheza chini yake kama side 10, unanielewa? Yes, Saido Ntibazonkiza kushoto, kulia Chama kushoto. Katikati pale Fabrice Luamba Ngoma akipea pamoja na Sadio Kanouté. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana kwa upande wote mbili, lakini Simba dominate mchezo kwenye first half, tukapata chance 7. Yes, wao wakapata chance 2. Domination ya mchezo ilikuwa ni asilimia 62 ball possession, wao walikuwa 38. Maana yake tumecheza mpira mwingi sana, unaona. Yes, kama tungeona na concentration kubwa first half tulikuwa tunaweza kupata goli 4 mpaka goli 5 kwa chance ambazo tumeziconvert, lakini Mungu si Asumani, sio Mohamed, sio Zuberi Mputa, tumepata nafasi moja ya penalty, alhamdulillah tumescore. Tumeenda yes, first half tumedominate, tumeendelea kudominate na tumecheza vizuri of course.
Karejesha matumaini. Sasa
Ni makosa madogo madogo tu ambayo Moses Phiri anaendelea kuyaonesha, hasa ya kutokukaa kwenye eneo lake asilia la ushambuliaji kama mtu wa mwisho, anajisahau, anarudi chini, maana yake deep, kitu ambacho kinapelekea tukifanya ile quick attack au quick transition, mpira ukienda kwenye phase ya mbele, kwenye eneo la mbele, panakuwa hakuna mtu ambaye anaweza ka receive. Maana yake kuna kitu cha positioning kwenye mpira. Yes, without tunasema ni off possession, in possession, without ball, with ball. Hiyo ndio ilikuwa inampa shida huyu Moses Phiri, na magari ambavyo anaweza akakaa na eneo sahihi, akapokea mpira wakati timu ikiwa imekamata mpira, au eneo sahihi wakati timu ikiwa haina mpira. Ndio maana unaona alikuwa amepoa psychologically, kama alikuwa yuko off game leo, alikuwa hayupo mchezoni, na umeona Benchika ameweza kutambua hayo makosa yake na ameweza kumfanyia sabu, na hatimaye sabu ambazo zimeingia wao zimetulipa. Jim Bareke umeona nafasi ambazo ametengeneza japo amekosa mbili, lakini pia umeona jinsi John Raphael Bocco namna ambavyo amefanya good finish kwenye eneo la mwisho. Yes papa, tumemwimba leo, tulikuwa tumemiss sana ule wimbo Johnny Johnny John Bocco, yes papa, tulikuwa tumemiss leo, tumemwimbia Godfather huyu wa Simba ambaye ndo legendary na senior player ndani ya kikosi cha Simba. Lakini umeona namna ambavyo Kanouté amekuwa bora kila uchwao.
siku hizi Kanouté anazunguka uwanja mzima.
Yes, maana yake yule Kamali, yule niliwaambia yule Kamali wakati anasajiliwa na Simba, yule fitness coach wakati ameondoka Colonel Hetikzimana, niliwaambia watu huyu sifa mwalimu huyu anakufanyisha mazoezi, ukitapika uwanjani anakuchukua anakupeleka anakufanyia matibabu, alafu anakurudisha uwanjani. Yaani hakwambii kwamba ondoka. Huyo ndio Kamari. Ukienda pale Bunju, namna ambavyo anawapa sprint up, wanavyo sprint wachezaji, mazoezi ambavyo anawa inject, unajua kabisa hii mili ameiandaa mahususi kwa ajili ya kucheza dakika 500, sio dakika 90, dakika 500. Yaani wachezaji wa Simba saizi wanaweza kucheza wiki nzima mfululizo na wakapata matokeo bila kuchoka. Unaona Saido anavyoweza kupambana, anashuka chini dipu, anakaba, anashambulia, anatoa pasi, anarudi chini. Leo paka Chama unaona anakaba, Chama anakaba, anarudi chini. Kwa sababu gani? Watu wanapumzi, wana energy ya kutosha kudeliver kile zaidi. Kwa dakika 90 inaisha, bado mchezo unautaka. Yaani ukiwa tena KF hapo saizi ngoma inagongwa, timu inapata matokeo.
Watu wanashtuka. Haijachukua hata muda mrefu tu Benchika tangu aje, lakini timu imebadilika.
Fitness level. Huu Benchika hatari.
Kulikuwa na shida gani kwenye timu ya Robertinho?
Huu Benchika noma. Huu Benchika balaa. Unajua Benchika wala mimi ndio shabiki pekee mpaka dakika ambaye nina namba ya Benchika peke yangu. Wengine wote hawana.
Hawana.
Na mimi ndio naongea naye. Kabla ya mechi nimwambia Benchika, kuna kocha amekwambia wewe unachomzidi ni weupe tu. Umesikia dharau zake? Akabasi sijamsikia. Nikachukua ile video nikamtumia, sasa sielewi anazungumza nini. Unajua Benchika anaongea lugha nne.
Anaongea Kiarabu, anaongea Kifaransa, Kiingereza kinampa shida sana. Ikabidi nichukue video nifanyie translation kupitia Google, nikamtumia kwa Kifaransa na kwa Kiarabu. Anasema ah, basi kesho nakwenda kumfundisha namna ya kucheza. Leo ndo dozi ameiandaa kwa ajili ya kufunga mzipu ya mwalimu ambaye hawezi kuheshimu walimu wenzie. Mecky Maxime alisema kwamba mimi tofauti yangu mimi yeye na Benchika ni weupe tu, kwamba Benchika kamzidi meupe, kila kitu anamzidi.
Kumbe alikosa heshima.
Sio nzuri. Mwalimu ambaye amechukua Super Cup mbili za Afrika, wewe mwalimu ambaye ameingia kwenye top 3 ya makocha bora barani Afrika, wewe hata top 50 hujawahi kufika.
Hata topubuku
Wewe hata FIFA haikujui. Mwalimu hajulikani mpaka na FIFA. Wewe hata FIFA haikujui.
hivi
Unakaa kwenye mashamba ya mandizi huko na kula kula mitoli na ndizi, alafu unaanza kuwadharau watu wazima. Ndio hiki kilichomkuta. Mwana ukome, dharau.
dharau tu kwamba hebu tulia, nenda kaitaba.
Kampa mifumo. Yaani ilikuwa mifumo. Maxime wakati mechi inaanza, kikosi hiki anawafunga, kaza chaka chaka anawafunga.
Kamfundisha
Kampa tactical pale, transition phase to defensive, kampelekea kan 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 la kwanza. Kipindi cha pili katoa mastaa wote, katuingizia wengine. Ha, nashinda. Kumbe ndo anaenda kuzaa magoli mengine. Mwalimu fundi, mwalimu huyo ni Benchika.
fundi, huo ni ualimu. Tuhitimishe na hili wakati mnamalizia hivi la leo, lililoko mbele ni Wydad, nafasi ya kuitafuta tiketi ya kwenda robo finali.
Yes. Na kesho tunakwenda sisi kuianza kampeni pale Mbagala za KM.
Unaelewa
Tunakwenda na mshikaji wetu Misso Misondo. Umepigaje hapo?
wewe
Yes, asubuhi hiyo. Ngoma inaanzia hapa Benjamin Mkapa, gari zaidi ya 7,000.
Benjamin Mkapa hapa. Ding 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 ding.
Magari zaidi ya 7,000. Na mimi nitakuwepo Dr. Mohamed Hamis. Tunatoka hapa mpaka Mbagala kwenda kukiwasha. Uswahilini. Sisi tumezaliwa Uswahilini, tumekulia Uswahilini babu. Unaona vizuri? Yes, mihogo kachumbari ndio zetu asubuhi hiyo.
Kwa hiyo kesho mnaenda kuwaonyesha watu wa Mbagala.
Tunawapelekea wenzetu kule kudadeki. Unakula mwindi kwa chumvi, ushakula mwindi kwa chumvi.
Ah, mimi tena wewe mtu kula mwindi kwa chumvi.
Ndio huko kwetu tunakwenda wewe kuwaambia watu mwaletea timu yenu. Njooni Benjamin Mkapa, hii ndio timu yenu, msiwaachie wengine. Njooni na tumewaletea maneno Msondo, Misondo huyu hapa. Enjoy wanangu. Kesho hiyo, alafu Jumanne hapa tutakachomfanya Wydad Casablanca, FIFA itatufungulia mashtaka.
Yaani mtakachomfanya Wydad.
Siku ya Jumanne FIFA nakwambia itafungua mashtaka.
Mlicheza vizuri sana pale Marrakesh, lakini mkazembea dakika za mwisho, wakaona huu ndo ukubwa wetu, ngoja tuwaonyeshe goli moja pap.
Mimi nakwambia tutakachomfanya Wydad Casablanca siku ya Jumanne hapa, FIFA itafungua mashtaka dhidi ya Simba.
Nitakulipa kile kilichotokea kule.
Mpira si uliona kule tulivyopiga?
Mimi si nilikuwepo.
Tulidominate kila kitu, wao tu referee yule wa mchongo tumecheza mpaka dakika 96. Marefu wa mchongo hawa. Wewe mpira umeisha dakika 93 bwana lazima kuongeza dakika zingine. Mpaka dakika 96 ndo kafunga goli. Goli imeingia dakika 96 sekunde 40. Marefu wa mchongo hawa.
Mpira utakiwa uwe umeisha.
Utakiwa umeisha. Kwa hiyo refa kawapa goli. Kama kawapa goli na sisi tupata goli hapa. Hiyo ndio Simba wa kimataifa. Na ndio kwambia sisi kuingia robo finali ya CAF Champions League sio story.
Mnyama mkali.
Tunaokota alama 6 hapa, tunakuwa tuna 8, tunakwenda kuokota dhidi ya ASEC Mimosas pale pale sebuleni kwake.
Pale pale Ivory Coast mnaambia ngojeni tuwaonyeshe.
Sisi hao tunasepa. Yes, pale pale. Unajua Mwalimu Benchika wakati naongea naye kwa mara ya kwanza pale Serena Hotel wakati natambulishwa, nilimwambia hivi, mwalimu, unakabidhiwa timu leo, zimebakia siku chache tunakwenda kucheza na dhidi ya Jwaneng Galaxy kule away. Nini wewe mwalimu utakiongeza cha ziada kwa wachezaji kwa muda mfupi huu tactically ambacho kitawasaidia kupata ushindi? Benchika akaniambia, Mohamed, kwa Kiingereza sasa, Mohamed bwana, mimi ni mwalimu mkubwa sana. The whole Africa they know about me. Unajua kwenye ushindi wowote wa mchezo wa mpira wa miguu, saikolojia ya wachezaji ndio kitu cha kwanza. The rest manake mwisho unamalizia na mbinu bora uwanjani zitakupa matokeo. Amini usiamini, tunakwenda kushinda na hatimaye taivusha Simba kwenda kwenye robo finali ya CAF Champions League. Kweli bwana, nimeamini. Siku mbili kazini, kaenda Bunju mara mbili, siku mbili tu Bunju. Angalia quality iliyotoka pale Francesco Town Botswana.
Watu wakaona shughuli.
Kaka, wewe ulikuwepo?
Mimi nilikuwepo, niliona nafasi tu Baleke alikuwa anakosa kosa na nini.
Uliona jinsi wa Botswana Bareka amekosa nafasi 4 za wazi pale Francistown. Mechi ilikuwa yetu. Tumepossess vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumedominate. Kipindi cha kwanza tulikuwa ball possession asilimia 67.9, wao wana 30 na ngapi? 32.1. First half, second half tumedominate tena. Chance creation zilikuwa nyingi. Baleke na goalkeeper anapiga off target.
Kwa hiyo Wydad wajiandae.
Wajiandae kwa Simba hii ya Benchika.
Ya Benchika hii.
Wydad wajiandae, watapigwa kifo cha mende hapa. Mimi nakwambia tunawakaribisha wote waandishi wa habari mje.
Sisi tutakuwepo, tutakosaje?
Yes, mje muione timu yenu, muingie kwenye historia.
Sisi kama tulikuwepo kwenye Africa Football League tutashindwa hii rafiki yangu.
Utengeneze CV. Utengeneze CV yako.
Haiwezi kukosa bwana.
Yaani miongoni mwa CV ambazo wote tunazo BBC. Bwana, nilishuhudia wakati Simba ikitoa adhabu kubwa Kwa Wydad kuingia kwenye robo finali. Hiyo ni CV na hiyo ukisema tu huyu anafaa huyu.
Mimi nikushukuru sana Dr. Mohamed.
Sio nzuri. Yeah.
Poa poa ndugu yangu.
Ama noma.